Makwa ndagoce rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo ciigue.
Aya, kwani Linah, habari yako kasichana kangu?
Hi auntie. Niko poa.
Umetoka wapi saa hii?
Oh, nilitoka Bible study.
Oh, habari ya mama na dadi.
Mama wako poa, wako poa.
Na Njoro.
Njoro aligongo kichwa.
Ai, nilisikia. Nilisikia alienda, hata sikuweza kwenda kumuona. Anaendeleaje?
Ako poa.
Oh, yeah. Nilistuka sana lakini hakuna tutafanyaje, tutasemaje? Okay, mimi birthday yako sikukuja.
Oh, auntie, it's okay.
Unajua lazima nikupatie kakitu kadogo hata kama ni kadogo.
Oh,
Nataka uchukue hii uende ununue.
asante sana auntie.
Alafu na hii ni ya Njoro anunue ingine.
Okay, nitampe.
Ama tumatunda ndio na nitakuja kumuona.
Okay. Okay, auntie.
Usalimie dadi na mama na Njoro tafadhali.
Aya, okay.
Tutaonana. Okay.
Yes. Bye, auntie.
Bye. Tutaonana.
Sasa Baba Njoro, ulinitafutia pesa ya kulipa huu mtu mfanyikazi wa shamba.
Bado.
Sasa unajua mimi nashindwa vile tutafanya sababu unaona penye mwezi imefika. Hata alikuwa ananiuliza juzi juu alikuwa anataka kwenda kuona familia yake. Na hata huko kwa shamba huko chini nilikuwa nataka nipalilie, nipande tumaindi hapo, unaona vile unga imekuwa bei kali. Nipande tumaindi hapo na tena unakumbuka nilikwambia hii ng'ombe inahitaji dume. Sasa imeenda karibu si wiki 3. Hata huo veterinary tulikuwa na yeye juzi ananiuliza kwanza napanga aje. Juu nilikuwa nimeshamwambia atakuja.
Si ungemleta ungekuja na yeye?
Sasa nikuje na veterinary hata sina pesa.
Si ungemwambia ile ndama atapata utanini utamlipa naye?
Nimlipe na pesa ya dama yangu nimlipe na he? Hapana, hata afadhali hiyo ng'ombe ikae bila dume. Wacha ikae hapo hata inisumbui. Hiyo mambo ya kusema ati nimletee hiyo siwezi.
Sababu ile pesa nilikuwa naye, si nilikwambia namtengenezea Njoro mkokoteni. Sababu hii kazi ya kubeba maji na wheelbarrow inamuumiza.
Nadhani basi ni mahitaji imekuwa nyingi mwezi huu sababu hata sijui tutafanya nini. Kuna mambo nyingi sana inahitaji pesa hata sijui, hata sielewi.
Mungu atapeana pesa.
Hey, Mom.
Afadhali sasa umekuja?
Nimekuja.
Habari ya Bible study?
Mom, Bible study ilikaa poa sana. Poa, poa, poa.
Ehe.
Mom, kulikuwa na huu pastor, alikuwa akiitwa kitu Mr. Pastor Davis, kitu kama hiyo. But mom, huyu pastor,
Kitu kama hiyo kwani hukusikia?
I mean, ali preach sana, like poa sana, sikusikia jina yake.
Si ni yule alikuwa ametangazwa Sunday. Nilikwambia uache sasa wazee walikuwa naachwa. Huyo ni si ni yule alikuwa nilisikia akiambiwa atakuwa ana preach hii wiki yote. Ako na revival.
Oh.
Ako ni revival. Mom, huyu pastor yani alikuwa akipreach and everybody was like, it was just so good, mom.
Nilisikia.
Alikuwa akifanya hivi receive na mtu ana receive hivyo akaanguka.
Sasa wewe umereceive?
Ni receive.
Umeguzwa wewe?
No, si kuanguka.
Ulireceive ulipa ulireceive bila kuanguka aje?
Mom, nilikuwa na skirt, sikutaka kuanguka hivyo hivyo na ama uko na
Na wengine walianguka. Na wewe hukuanguka.
sikuanguka da, nilikuwa na skirt.
Wengine hawakuwa na skati. Kwani ni nguo ilikuwa inaangusha mtu?
Hapana. Hapana.
Next time uhakikishe umeanguka.
Mom.
Sasa huyo pastor amewaombea nyinyi wote?
Tuliombea. Mom, guess tulipatana na nani hapo gate?
Nani tena?
Mama Kingston.
Wapi?
Hapo hapo gate nikiingia.
Hapa kwetu? Na mbona hakuingia afadhali hata akunywe kachai?
Alisema hakuweza kuingia, anaenda nyumbani.
Sasa tena ni mapema angekuja tu.
Mom, alikuwa akivaa hii trousers ni zilikuwa smart sana. Where you should be wearing trousers like that, mom.
Nani avae trouser?
Where?
Mimi ninakwambia mimi ni mama wa kanisa siwezi vaa trouser.
Mom, si Mama Kingston anaendaga kanisa na anavaa trousers.
Lakini nakwambia mimi roho yangu mimi navaa nguo, mimi si wa kuvaa trouser.
Mom, ilikuwa kitenge smart sana.
Wacha wengine wavae. Ni sawa hata kama ni kitenge ama ni nini.
Trouser. Trouser sio ya kila mtu. Mom sio mtu wa kuvaa trouser.
Mama atakaa smart na trousers.
Hapana. Mom sio mtu wa trouser.
Wachana na mambo ya trousers.
Trouser muvae na Mama Kingston, lakini huyu sio wa trouser.
Okay, mom, Mama Kingston alisema alinipe pesa za birthday.
Namjua sana.
Ya cha mama ya nini?
Ah? Alinipe pesa. Nione.
Pesa
Pesa ya cha mama gani?
Alisema hii ni Njoro, anunue Ribena na hii ni yangu.
Ati Njoro. Haya, akakupatia hiyo pesa yote. Hebu leta. Leta nikuwekee pesa.
Mom, hii ni yangu.
Linah, najua ni yako.
Hapana, nitaenda movies.
Si nitakuwekea ndio ile siku nahitaji hiyo pesa ndio ukuje uichukue. Haina shida.
pea mama akuwekee pesa. Kwani mama anaweza kukunyang'anya?
Yeah. Na sasa ukienda huko unyang'anywe hizo pesa na zichukuliwe.
Pea mama pesa.
Na vile wewe hata hujui kuweka vitu, leta pesa nikuwekee. Leta, leta.
Mom, nitazipata tena.
Ni ngapi? Utazikosa aje? Si mimi ndio uwekaga pesa, mimi ndio najua mahitaji yako. 2000.
Hii wacha nikuwekee.
Hiyo ni pesa mingi.
Hii wacha nikuwekee. Ukihitaji nitakupatia.
Atatoa tu hapo hapo. Unaona mahali ameweka?
Eh.
Hata kama atakuwa amelala, ukihitaji unatoa tu hapo.
Usijali.
Mom.
Asijitolee, mimi ndio nitampatia, lakini
Mom, next week
Oh.
usijali.
nataka kuenda na hiyo pesa niende movies.
Hakuna shida, wewe ukihitaji utakuja tu uniitishe, nitakupatia.
Okay, na pesa za Njoro utamupea?
Nitawapatia nyinyi. Umeambia Njoro ako na pesa?
Hapana, sikumwambia, no, nitamwambia.
Wachana naye.
Sio lazima umwambie, tutamwambia.
Nitamwambia.
Good.
Nitamwambia tu, hakuna shida. Na Mama Kingston ni mzuri, Mungu ambariki sana. Mungu ambariki.
Mom,
Huo ni rafiki mmoja wangu mzuri kabisa.
hiyo pesa lakini
Tosha.
Wachana na mambo ya pesa, enda uniletee nini hapo.
Linah, enda.
Enda utoe hizo nguo kwa kamba.
Mom,
Asante sana.
Toa nguo kwa kamba sababu hata naona giza iko karibu kuingia. Kuna nguo zile uliacha huko nje, enda utoe kwa kamba.
mko sure nitapata hiyo pesa, mom, nikitaka?
Si umeona mahali imewekwa?
Hebu pitia hii. Hebu pitia hii.
Pole.
Eh.
Wacha maswali mengine hapa, sijui ni maswali ya nini unauliza hapa.
Pole.
Na shida hapa na swali moja, swali moja.
Trisha, I understand. Naweza kukam. I got money from my aunt last week. Yes. My mom, I know I have money. Yes. If I come, I can pay for our group. Everybody. Yes. And we can also get snacks. I'm balling. Yes, we can watch any movie we want to watch. Aya. Okay, let me talk to my mom. I'll catch you guys later. I'll call you like later on and I'll tell you what happened, okay? All right, bye. But I should be fine. All right, bye, girl. Mom. Mom.
Ni nini?
Unakumbuka zile pesa nilikupea last week?
Zimefanya nini pesa?
Me and Trisha were going out to the movies, and I need the money so that we can be able to go and watch a movie and have snacks.
Sasa hizo pesa ndio unaniitisha?
Mom, ulisema utanipea if I need it.
Zile pesa ulipatiwa na Mama Kingston 1000 nikupatie uende ukatumia na rafiki zako.
I mean, it's
Wewe unajua vile hapa kwa hii nyumba kuna mahitaji nyingi ya pesa. Na unataka tuchukue pesa uende ukafanya movies huko.
pesa ni zangu, like they're mine.
Pesa ni zako, nani alikwambia pesa ni zako? Ni wakati gani wewe ulikuwa umeshika 1000 ndio? Wewe unafanyaga kazi?
Mom, but auntie gave it to me.
Ukipewa pesa, sisi ndio tunakufanyia kila kitu. Sio ulipatiwa pesa ya birthday? Na birthday si ni mimi nilipika?
Yeah.
Ni mimi nilipika.
Eh, ni wewe.
Na nikawa wageni wako wakakuja hapo wakashinda hapo wakikula na hata wengine wakararua vitambaa za meza. Na sasa unaniambia na 1000 nikupatie?
Mama, nikaa hapo uliniambia naweza pata hiyo pesa nikitaka.
Hiyo pesa ukipatiwa pesa unanipatia na kuwekea. Sababu mimi sasa ile wakati mwingine utataka pesa, leo sina pesa ya kukupatia uende ukatumie huko.
Iko wapi mama, uliweka pesa?
Lakini nitatafuta kama niko na shilingi 20 hapo uende utumie hizo.
Mom, nitafanya nini na hiyo pesa? Hiyo pesa utanipea?
Si hizo mambo yote unaenda kupangia pesa, unapangia pesa kama hujui kama kuna pesa kwa nini? Hapa kwa hii nyumba kuna mahitaji, baba yako anataka anahitaji pesa.
Mom, najua. Mom, hizo pesa ni zangu.
Anataka kununua mkokoteni ya Njoro. Hiyo pesa tayari hata nilienda nikalipa mtu wa mfanyikazi wa shamba. Na hiyo ingine ya ilibaki kidogo nikaenda nikatafutia ng'ombe dume.
Mom.
Unataka kukunywa chai iko na maziwa ama unataka kukunywa turungi?
Maji na maziwa.
Unataka maji iko na maziwa?
Yes.
Haya basi dume nilipatia ng'ombe dume, kwa hivyo hiyo pesa ilienda hapo. Ile maziwa utakuwa unakunywa, unajua ilitoka kwa hiyo pesa yako. Okay? Ushinda hapo ukijiuliza maswali nyingi. Enda utafute kitu kingine ya kufanya, acha kushinda ukinisumbua na pika.
Mom, so
Shida hapo ukiniibia mambo ya pesa. Pesa mwana pesa ni hiyo pesa ni iye pesa. 1000 unapatiwa na nani uweke 1000? Wewe unajua kazi ya pesa? Kama una shida hapa tu ukisema elfu, unataka pesa yako, pesa yako. Sijui ni pesa gani una shida ukisema hapo pesa yako. Habari zenu nyinyi watu. Asanteni sana kwa wale watu wote wamesubscribe. Shukran sana, we really appreciate. Na kama bado unajiangalilia kwa hizi videos every Thursday na hujasubscribe, it's the high time usubscribe ndio Mama Njoro akae kazini. Otherwise, hawa watoto lazima tulee kama tuendelee na hii kazi. So subscribe kwa hii channel ya Cheka TV. Hapo chini utaona pahali pa kusubscribe ndio tuendelee, twende kazi.
So yeah, you just go there.
Hey Njoro, did you hear that we got nominated for the 5th annual Soma Awards?
That's just what I was showing mom.
Soma, si mimi nimesoma.
Yeah, no, Mom, see Soma like that. It's a media awards night.
And what are the people supposed to do for us?
Come to this link right here. Go underneath social network category.
Scroll down to YouTube Channel Award and vote Cheka 2 TV.
Or text 22B before boy to 21195. Please vote for us.
Vote, vote, vote.